Nyakati tofauti wananchi walianza kulivamia ile eneo. Kuna watu walivamia kwa kujua na kuna watu walivamia kwa kuto kujua.
Bahati mbaya zaidi, wamevamia mpaka sehemu za kupita barabara, sehemu za miundombinu ya maji kwenye eneo lao, wakaja kuweka alama, sababu wana makubaliano na wavamizi wa mara ya kwanza, kwa sababu wale walikuja bila kujua. Na tunaongea haya mambo yametokea 2022. Ni miaka miwili baadaye tu walioongezeka wakawa zaidi ya wale wa mara ya kwanza. Tafsiri yake ni nini? Kulikuwa na mambo mawili yalitokea. Jambo la kwanza, kuna mtu aliwadanganya ili eneo sio la NSSF. Nawaambia mimi ni mkweli na nitabaki kusimamia ukweli. Nimefika hapa leo kusimamia haki ya kila mtu, haki ya wananchi, haki ya NSSF. Nilianza na haki. Haki ni hii moja, haki haigawanyiki. Haki ni ya mtu yeyote, na mimi mkuu wa wilaya hapa kazi yangu kutetea haki ya kila mtu. Mwenye haki nitampa haki yake, na asiye na haki hataipata haki yake. Unaanzaje kujenga bila kupata kibali cha ujenzi manispaa? Si umelitaka mwenyewe hilo? Mbaya zaidi, unaenda kujenga mwaka mmoja tu, majirani wanakuambia ili eneo silo. Sasa nataka mkuu wa wilaya akusaidie nini kwenye hili? Haki ni haki, haki haigawanyiki. Na kazi yangu ni kusimamia haki yeyote yule, awe mnyonge, awe mtu wa kati, awe mtu wa juu. Mimi kazi yangu kusimamia na kuitetea haki yake. Leo nimefika kutetea haki ya kila mtu hapa. Tunaelewana eh? Nimekuja kuitetea haki ya kila mtu.
Haya, nataka hapo aje mtu wa mipango miji na mtu wa NSSF. Mtuambie maana ya X, maana ya P, maana ya BR, maana ya MS.
Nashukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Alama zilizowekwa X mwanzoni zilikuwa ni kwa ajili ya kutambua wavamizi wote, lakini baadaye tena tukarudi tena kuweka alama ya P kwa wale ambao walitambuliwa kwenye ule mpango wa mwaka 2022. Lakini alama ya BR ni zile nyumba ambazo zipo kwenye barabara. Alafu alama ya MS ni wale watu ambao wameweka misingi, sio nyumba za kudumu.
Wiki hii tutaanza na nyumba zilizokuwa kwenye sehemu ya kupita barabara. Naomba tuelewane. Zile zenye mchoro wa barabara, biara zote tunaanza kuanzia Jumanne. Kwa mtu yote mwenye biara, vitoe vitu vyako visiharibike, kwa sababu Jumanne tunaanza kuchonga barabara. Hii hakuna namna, haina muda, kwa sababu hii ilishaongelewa sana, lazima tulimalize na tuanze hapa. Chloroquine ni chungu, lakini ndio dawa.
Tunaweza tukadhani hiki kikao ni kigumu sana, kumbe kikao chepesi sana kwa eneo moja. NSSF kwenye mipango yao ile eneo, kuna eneo hapa litakuwa shule, kuna eneo litakuwa soko, kuna eneo hospitali, kuna eneo sijui nini, kuna eneo shopping mall. Haya maeneo yaliyokuwa kwenye mpango mkubwa hakuna namna tukayatoa, ila eneo ambalo kwenye mpango wao lilikuwa la makazi ya watu, hawa nao ni binadamu, wanaweza kwani tugombane na wewe? Basi tufanye mazungumzo, kwa sababu ni eneo la makazi na wewe umetangulia, pamoja kuwa ni mvamizi, basi wewe tunaweza kuconsider. Lakini maeneo yaliyopangwa kwa ajili ya huduma za kijamii inakuwa ni ngumu. Sehemu ya hospitali katikati pale tunakuachaje? Ila kama uko kwenye maeneo kwenye mpango wao ni makazi ya watu, kipaumbele cha kwanza utakuwa wewe, na ndio kwa maana Jumanne wanakuja kuweka turubai hapo kuambia ulipo wewe kanisa, pita huko, uliko wewe hapa ni kukaa, pita huko. Ndio tafanya haya mambo. Jamani, tumeongea sana, tumeongea sana, na mimi sitaki kupoteza muda. Ukweli wote tumeona. Nashukuru kwanza, asanteni kwa kikao kizuri, tumeelewana.
Wala hatupaswi kuwa na jaziba ukweli, kwa sababu wote tunaujua. Serikali sio kwamba inapuuza haki, lakini ndio kwa maana eneo lile la kwanza halikuvunja. Eneo la kwanza halikuvunja wale 140 na ngapi? Sasa basi kwenye nyinyi basi tuseme hapa iwe mwisho, wakaja wengine 155. Sasa tutafanya hivi, atakuja mtu ataingia. Tunajua kwa sasa hivi tuna maeneo tukitaka kujenga shule wilaya yetu hatuna eneo hata hatua mbili ya kujenga shule. Mimi mwenyewe nataka niwaombe wanisaidie sehemu kuweka high school. Na nyinyi hiyo high school itawasaidia nyinyi wenyewe. Hapo ukitoka hakuna sehemu ya kuweka kituo cha afya au zahanati. Eneo lilobaki la hawa hawa. Maana yake ile eneo kifupi la kwao na sisi tunaenda kuomba hawa hawa kwa ajili ya huduma zenu nyinyi wenyewe. Tukifika hapa lazima tuwe kweli. Tuwe kweli, tunawapenda sana lakini hapa hapana. Mkitaka mimi nifike kwa Mungu, mimi sitaki kwenda jehanamu. Mniruhusu tulisimamie haki. Haki yako nikupe na haki yake yule nifanye nini? Asanteni sana kwa kunisikiliza.